Nipende kushukuru Mungu sana kwa nafasi niliyopewa na nimshukuru Baba Askofu, Mama Askofu kwa nafasi ya kusimama tena madhabahuni.
Ndio.
Kubwa kabisa, nina amani sana na nina furaha ndani, maana
Amen. Hebu furahi pamoja naye. Haleluya.
Mungu wa Yerusalemu anatenda. Mwambie jirani, Mungu wa Yerusalemu anatenda.
Mwambie kwa sauti, Mungu wa Yerusalemu anatenda. Ehe.
Amen. Wiki iliyopita nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna kazi Dodoma.
Ndio. Ndio.
Ile kazi ilikuwa ni kazi kubwa kidogo, lakini nimshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ni Mungu wa viwango vya juu.
Ndio. Amen.
Mungu ni Mungu wa viwango vya juu sana.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia, ni Mungu wa viwango, sio vya hapa, ni Mungu wa viwango. Yes.
Kama AJ alivyosema kwamba unavyojichukulia wewe ni tofauti na watu wanavyokuchukulia.
Tofauti na watu wanavyokuchukulia.
Kuna modeli mpya ya mashine za hospitali zimekuja. Hii modeli haijawahi kufungwa Tanzania, kwa mara ya kwanza imefika.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu, nilipigiwa simu, ilikuwa ni hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Nadhani wengi mnaifahamu.
Ndio.
Nikapigiwa simu nikaambiwa hizi mashine zimekuja, lakini tunategemea kwamba wewe ndio utakuja kuziwasha.
Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi. Hiyo sio kibali cha kawaida kama sio upako wa Roho Mtakatifu tu peke yake.
Kiukweli nilienda wiki iliyopita.
Ndio.
Nilienda Dodoma, nikafika pale nikakuta tayari wamesha ziassemble, yani wameshaziweka sehemu ambako zinatakiwa kukaa, lakini walikuwa wanasubiri umeme pamoja na control, kuitengeneza control ya zile mashine kufanya kazi. Ndio walikuwa wananisubiri mimi hapa. Nashukuru Mungu nilifanya ile control pamoja na wiring, na nashukuru Mungu mashine ziliwaka.
Bila kudoubt. Sijasikia shangwe, sijasikia vigelegele kwa wamama. Usicheze na upako, usicheze na nguvu za Mungu. Zinakupeleka viwango vyako katika jina la Yesu.
Nimshukuru Mungu sana kwa sababu wao wenyewe walipiga simu, zile mashine zimetoka Ujerumani. Walipiga simu wakasema kwamba kwa sasa hivi kuna uwezekano mkubwa kuleta mashine kwa sababu testing ya kwanza imekamilika na mtu ambaye amewasha hajawahi hata kukaa training ambazo watu walikaa. Maana modeli mpya ikija lazima watu mnaenda training, mnafundishwa utendaji kazi wa mashine, mashine inafanya vipi.
Lazima Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Huyo ndio mwalimu wa ajabu. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ajabu. Na ana kibali mbele ya wakuu wa nchi.
Maana kabla sijatoka nilimwambia Yesu, nikamwambia mimi ninaenda, lakini kule ninapoenda sijui chochote kwa sababu sijui ninaanzia wapi.
Ndio. Ndio.
Lakini nilipofika, nilipoona mfumo, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba uniongoze.
Ndio.
Niongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilifanikisha, na kuna mizigo mingine inakuja.
Yes.
Naamini Mungu atanibariki.
Double double. Mwambie jirani yako ni double double. Na upokee double double katika jina la Yesu. Hebu sema napokea, alafu unaweka mkono kifuani, napokea. Yes, na unayo katika jina la Yesu.
La pili, hebu guna kwanza. Mungu ni mkuu sana sana sana, ni mkuu sana.
Ni mkuu kuliko miungu mingine yote duniani.
Amen. Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwanza nimkaribishe na mke wangu hapa mbele.
Karibu mrembo wangu. Pe Yesu makofi wakati anakuja. Wakati anakuja mrembo wake jamani. Karibisha hapa mbele, karibisha hapa mbele. Karibisha hapa mbele. Warembo wambebe mrembo jamani, chap chap. Warembo wambebe mrembo chap chap. Hallelujah. Yes. Ndio.
Nana jamani. Walivyo wazuri jamani. Watoto wa Mungu jamani. Wana wa Yerusalemu jamani. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Ehe, karibu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho amekionyesha mbele ya maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Hapa katikati tulipita kipindi kigumu sana, lakini Kristo alikuwa faraja yetu.
Amen.
Na Yerusalem pia walikuwa support kubwa sana katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Na pia nishukuru kwa ajili ya wote ambao walitufariji kwa kipindi ambacho tulipita.
Ndio.
Ila kubwa zaidi, Mungu hakutuacha hivi hivi.
Yesu ni mwaminifu.
Ya Mungu amekuwa baraka sana kwenye maisha yetu.
Tukuze Mungu. Amen.
Na nishukuru kwa sasa Mungu ameniwezesha.
Ndio.
Nadhani ni kama wiki 3 zilizopita Baba alisema kila mtu aandike mahitaji yake ambayo anahitaji Mungu amfanyie kwenye maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiukweli mimi niliandika mahitaji mengi sana, mengi sana, lakini katika hayo mengi Mungu amejibu double double.
Mengi. Double double. Hebu tuambie kabla kuchangamka. Double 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 double. Mungu ni mapacha mapacha.
Ngoja tufanye kwa ushahidi.
Chomoa tufanye kwa ushahidi. Juu kwa juu.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha. Hitaji la kwanza kabisa niliandika, ninaomba Mungu anipe kampuni yangu mwenyewe.
Kampuni. Jamani, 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 jamani. Brela tayari wamekwisha mpanamba. Wamekwisha sajiliwa. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Yesu ni mzuri. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu. Wanapaa, wanapaa. Nikisema wanapaa, wanapaa, unasema kwa sauti wanapaa. Wanapaa, wanapaa. Wana wa Yerusalemu wanapaa. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Napenda kumshukuru Mungu sana sana.
Ndio.
Kiukweli kwa sasa na mimi ni CEO.
CEO. Awe CEO kwa jina la Yesu. Awe CEO kwa jina. Pekee jirani yako mwambie na wewe uwe CEO kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanaenda kwa CEO wajao? Wangapi wanaenda kwa CEO wajao? Yesu akufanikishe maono yako katika jina la Yesu. Ni wachache lakini mambo makubwa. Ni wadogo lakini mambo makuu. Ni wachache lakini mambo. Yes.
Kiukweli Mungu wa mahali hapa anatenda.
Mungu anatenda.
Amen. Na pia nilimuomba Mungu sana niweze kufungua biashara na ofisi.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu nilishapata eneo tayari.
Kwa Yesu makofi kwa kupatikana eneo. Hatua kwa hatua hivi.
Namshukuru Mungu sana, tayari nimeshalipia kodi ya japo kuna changamoto kidogo ya, lakini namshukuru Mungu sana, mazuri yanakuja.
Ndio. Zitaondoka. Mema na mazuri yanakuja. Haleluya. Hebu mpe mrembo na aseme kaneno kadogo. Alafu tuwabariki mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi napenda kuwashukuru kwa kweli kwa ushirikiano wenu, mkono wenu na maombi yenu, mbarikiwe sana.
Ndio. Pe Yesu makofi kwa ajili ya shukrani za mama. Na mzidi kuwa pamoja naye, kuwatia moyo, kuwategemeza, kuwaombea mpaka watakapofanikiwa. Funika macho tubariki kampuni hii. Baba, tulitabiri katika mioyo ya watoto wako. Wewe ulikuwa mwaminifu, sasa yametokea wazi. Asante kwa sababu ya hatua kwa hatua kwa hii familia, asante kwa hii kampuni. Na ibariki katika jina la Yesu. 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 Asante Yesu kwa sababu ni Mungu wa baraka. Neema yako iwe juu ya hii kampuni.
Asante kwa sababu umetenda na utaendelea kutenda, na itazaa kampuni zingine, na utatukuzwa katika maisha ya watoto wako. Na kaa kinyume na kila changamoto na upinzani na vikwazo na milima na makorongo na mafuriko na mioto mikali, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka zako ziambatane na watumishi wako kwa Kristo Yesu Masihi tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Mungu awabariki. Hebu tusomee sasa hiyo kampuni inaitwaje ili tuite wateja wake.
Amen. Kampuni yangu inaitwa Moa Tansmart.
Moa Tansmart, wateja njoo. Moa Tansmart, ukapoe, ukabarikiwe. Ukawe kama mlima Everest katikati ya dunia. Kila mtu aseme amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe. Ehe, tumalizie na Angel, alafu andaeni sadaka yenu ya shukurani, ili akimaliza tu Angel tunaambatana wote kwenye kumtolea Mungu hiyo sadaka ya shukurani pamoja na watu wa ubatizo, na watakaa hapa mbele tuwanenee maneno ya baraka. Karibu binti wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani naona nimebarikiwa hata kabla ya neno.
Kabla ya neno baraka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na mimi ningependa kiukweli kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nakumbuka wiki hii ilipoanza kama siku 4 zilizopita,
Ndio.
niliona kwenye group la shuleni kwamba matokeo yametoka. Na kama kawaida miaka yote karibia mitatu iliyopita niliacha desturi ya kuangalia matokeo. Yaani nafanyika tu mtihani alafu wakitangaza yametoka kuna mahali pa kuandika, pa kuangalia kama umefeli. Kama una receipt unalipia unarudia mtihani. Sasa huwa na tabia sana naangalia kama nimefeli, nikiona sijafeli lolote namshukuru Mungu, siangalii nimepata nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka mitatu mizima, lakini mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto sana, kusema ukweli.
Sana.
Na nakumbuka sio mara moja, sio mara mbili nimempigia mama nikilia, naambia mama mimi naona sijui niishie hapa nije niimbe, lakini ananitia tu moyo, wewe hujijui nani? Wewe soma. Naambia mama nasoma lakini sielewi. Na kariri lakini muda mwingine nasahau. Yaani vitu ni vingi sana.
Vingi.
Lakini sio mchezo.
Chuo kikuu sio mchezo.
Na pale darasani wadada tulianza tukiwa 10, tumebaki watatu. Ni wanaume tu wamejaa.
Jamani.
Yaani vitu ni vigumu kweli kweli. Mtu unakatia tamaa katikati. Lakini awamu hii nikaangalia kama nimefeli, nikaona sijafeli.
Unasomea nini hao watu wajui?
Nasomea engineering, mechanical and manufacturing engineering.
Chuo kikuu cha wapi ndugu yangu?
Sasa cha Egerton University
Egerton nchi gani huko?
Kenya.
Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe.
Sasa na sasa hivi ndo nilikuwa nimemaliza mwaka wangu wa 4 na ngoja kuingia wa 5 wa mwisho. Sasa nani nikaangalia kama nimefeli, nikaona sijafeli. Mwaka huu nikasema hivi ngoja tu nichungulie tu mara moja kwa mbali, kwa mbali.
Kule kwamba nimepata nini na nini?
Hata nikiona nimepata chochote tu nitamshukuru Mungu. Kufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Kufungua. Amen.
Yaani nimeona kama hivyo mnavyosema, nimeona Mungu kwa macho.
Kwa macho.
Ndo awamu hii. Alafu nikakumbuka hapo hapo kwamba sio mara moja, sio mara mbili. Kila nikisoma kama kitu sielewi, na tabia nilijiwekea muda kuanzia saa 1 mpaka saa 2 ni muda wa Mungu. Huo muda kama siku nzima sijaelewa chochote, na tabia ya kulia. Yaani ninalia mbele za Mungu na naweka wimbo ambao nilimwambia dada yangu. Unaita Mungu usiponisaidia nitasaidiwa na nani?
Kweli.
Nikawa naweka Kiingereza, mimi naimba na nasema Mungu tu naomba unisaidie hata kama sio kufaulu, nielewe tu ninachokisoma. Na kweli baada ya hapo nikaanza kusoma na sishangaa naanza kuelewa. Mtihani pia ukija kuwa mgumu, namuomba Mungu, yaani nafunga kabisa macho katikati ya mtihani namuomba Mungu. Alafu ghafla nikirudia kusoma swali, naona kama naelewa, naelewa afu nafanya namwachia Mungu.
Fahamu zinarudi. Amen.
Kwa hiyo baada ya kufungua matokeo kiukweli nimeona nimefaulu ufaulu wa juu sana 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 sana.
Na wewe ukafaulu na watoto wako ufaulu wa juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua wapendwa, naambia kweli chuo kikuu sio mchezo. Sio nini jamani? Sio mchezo. Mpaka useme nimeelewa nchi ya kigeni, nchi ya watu, lugha ya watu. Na wewe ukafaulu na watoto wako katika jina la Yesu. Inua mkono wako umesema nafaulu na watoto wangu. Amen.
Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana, maana pale kwenye group wana tabia kutuma matokeo. Mtu akipata alichopata labda amefelifeli au nini, anatuma anacheka.
Kwa hiyo watu wote wa grupu wanaona kila mtu amepata nini.
Mungu amenisaidia.
Yani kuna wale ambao kuna masomo ambayo ni magumu sana ambao kila mtu ametegemea kufeli. Lakini unakuta mtu amepata D, anatuma anasema Mungu ameniona hapa. Sasa nikaangalia hilo somo nilichopata. Yaani jamani wapendwa.
Wapendwa.
Yani juu, yani ile alama ya juu ambayo ndo hamna tena nyingine juu yake.
Ya juu ya mwisho.
Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu sana.
Na wewe ukapata alama ya juu kuliko alama zote kwa jina la Yesu.
Yaani namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo nikatuma ndio kwenye familia, lakini moyoni nikasema, nikawa natafakari, je, nisingepata zawadi fulani kutoka kwa babangu, sijui kama ningefika hapo. Wazazi tu naomba niongee kwamba wewe mzazi, zawadi pekee ambayo unaweza kumpa mtoto wako ya maana zaidi na ya thamani zaidi ni umpe Yesu. So mara ya kwanza, so mara mbili, nakumbuka nikiwa mdogo babangu alikuwa ananikazania, ananiambia hello, umesoma nini kwenye Biblia?
Amen.
TV mamangu alikuwa hatoi TB Joshua. Yaani ilikuwa ni kama sheria, ukikuta umeweka movie, wewe weka TB Joshua eh.
Chapa.
Kwa hiyo yani kanisani ilikuwa lazima. Kwa hiyo nikajua, maana kwenye neno la Mungu nasema wafundisheni, waonyesheni watoto njia za Mungu. Hata wakiondoka mbali na njia baadaye wanaweza kurudi.
Anarudi ndio.
Maana mimi siwezi kusema kwamba nilikuwa kwenye njia hiyo hiyo. Nilikulia kanisani lakini mara nyingi nilikuwa sipo kanisani. Lakini baada ya kupatwa na changamoto kama Mungu akanirudisha, na kwa sababu nilikuwa nimezoea kusikia mambo fulani, sasa hivi nikawa sasa sisikii, naelewa. Na nikamtafuta Mungu mwenyewe na kweli nikamuona. Kwa hiyo asante sana baba kwa zawadi hiyo, asante sana.
Amen. Barikiwe na Bwana. Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Amen.
Amen. Hebu funika macho kidogo wakati anaenda. Baba, katika jina la Yesu, hiyo nyota endelee kung'aa, ainuke na kuangaza, akatabiri mema juu yake na atembee katika hayo na afanikiwe katika hayo. Kanisa lote tuseme amen. Karibu mtu wa Mungu. Nilikuwa nasema yule wa mwisho lakini mbona umenichangamsha? Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimefika hapa Jerusalem.
Ndio.
Yaani kusema kweli mabadiliko makubwa sana toka nimefika hapa.
Amen.
Nimekuja hapa sina ofisi, sina nini, sina pikipiki wala sina chochote. Nimekuja hapa yaani kama nilivyo, naweza nikasema hivyo. Nadhani mama anakumbuka.
Ndio.
Nilikuwa mimi natembea mchafu mchafu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu na ofisi moja.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya ofisi ya kwanza ya mtu wa Mungu.
Na ofisi ya kwanza nimeenda nayo sasa hivi ni miaka 3.
Ndio.
Nasema imekuwa.
Imekuwa.
Juzi wakati tumetoka kwenye ubatizo, na mimi nilikuwa pamoja wangu.
Ndio.
Ni ubatizo, lakini nimetoka tu pale nikapata wazo la kufungua ofisi nyingine.
Pe Yesu makofi. Ndio jirani yako dabo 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 dabo. Mapacha mapacha. Ukaongezeke katika jina la Yesu.
Na wewe ukaongezeke.
Amen.
Kwa hiyo mimi kusema kweli nimeongezeka. Nilipopata wazo, kuna rafiki yangu mmoja nikamshirikisha, nikamwambia mimi nawaza kufungua ofisi nyingine wapi? Akaniambia mitaa ya Mbezi Beach huko kwa chini. Nikasema basi sawa, mimi miezi 3 ya mwanzo utalipa mimi.
Pe Yesu makofi. Na ukapata mfadhili atakaye kusogeza mbele katika jina la Yesu.
Kwa hiyo mpaka jana tumefanikiwa kufungua, kwa sababu tumeshalipia na usafi umeanza, fundi amesema atafanya kila kitu. Kwa hiyo vitu vingine ataniwekea baadhi, afu then after ofisi nisaidia kwa jina langu mimi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ofisi hizi.
Ofisi ngapi jamani? Na ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukaongezeke katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu usafiri pamoja na wewe, na mafanikio yote ya uliopangiwa duniani ukayapokee kwa mara moja katika jina la Yesu. Haleluya. Nami wacha nizungumze kidogo juu ya faida mbili za ubatizo. Mwambie jirani yako faida mbili ya ubatizo. Faida ya kwanza tusome Mathayo 3:7. Faida ya kwanza, naenda spidi kidogo kwa sababu dakika mlizonipa nazo zinakimbia, na tuna ibada mbili hapa takatifu. Soma chap chap. 3:7.
Mlango wa 3 mstari wa 7.
Ndio.
Nami nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
Alipowaona wanadamu watenda dhambi waliokuwa wanakuja kwa ajili ya toba na ubatizo,
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
akawaangalia. Wazao wa nyoka au watoto wa nyoka,
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
nani ameongea na ninyi ili kwamba mtoke muikimbie hasira inayokuja? Manake faida ya ubatizo wa kwanza, umeikimbia hasira inayokuja Kuwakuta wanadamu wote duniani.
Amen.
Mwambie jirani yako ni faida iliyoje, ni faida iliyoje. Haleluya. Maana ni ubatizo wa toba linaloleta ondoleo la dhambi za mwanadamu.
Amen.
Walipotii wakaacha nyumba zao, wakaacha miji yao, wakaacha biashara zao, wakaacha watoto wao, wakaacha wake zao, wakaja kwa Yohana nabii, wakaja kanisani kwa Yohana, japo ndani ya mto, lakini kwa sababu wametii lile neno, wamekimbia hasira inayokuja.
Amen.
Mbie jirani yako umebatizwa, umeshakimbia hasira inayokuja.
Umebatizwa, ushakimbia hasira inayokuja.
Manake neno la Mungu lililoamuliwa duniani, usipoitii hasira ya Mungu inakuwa juu yako.
Amen.
Jirani yako, epuka hasira ya Mungu, usiwe kinyume na neno.
Epuka hasira ya Mungu, usiwe kinyume na neno.
Na ubatizo wa maji mengi sasa ni vita duniani, ni mapambano. Ndio maana unakuta manabii wengi wanatabiri kwenye mahekalu yao, lakini wakuti wengi wakiwashusha watu baharini. Hii ni vita, lakini ni msingi wa injili Yesu ameacha, ambao ni lazima kwa kila binadamu, hata awe mfalme, hata awe rais, hata awe waziri, hata awe mbunge, hata awe askofu, lazima ubatizwe ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Hii ni msingi wa injili Yesu ameacha. Tena akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa atafanyaje? Kwa hiyo ni faida, ukiamini ukibatizwa unaokoka na jehanamu, unaokoka na mauti, unaokoka na kifo, unaokoka na hasira ya Mungu.
Ataokoka. Amen. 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 Amen.
Hii ndiyo sababu ya Yesu kuja duniani, kuja kuweka msingi wa agano jipya, na lazima anayejenga lazima ajenge juu ya huo msingi.
Amen. Amen.
Nasi Yerusalemu tumeamua kujenga juu ya huo msingi, na Paulo aliita ni msingi wa mitume na nani?
Amen. Na manabii.
Manake wote wanajenga pale, huduma zote tano lazima waamuru na kuwapeleka watu kwenye huo msingi. Uwe mchungaji, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe mtume, lazima wote tujenge juu ya nini?
Msingi.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sema kwa sauti, tujenge juu ya huo msingi.
Tujenge juu ya huo msingi.
Na Yesu amekuwa jiwe kuu la pembeni kwenye hilo jengo linaloitwa kanisa.
Amen. Amen.
Na yeye ameanza kama kiongozi wetu anayetutangulia, kazamishwa kwenye maji, kabatizwa. Geukie jirani yako mwambie, Yesu wako amebatizwa.
Yesu wako amebatizwa.
Kwa nini wewe usibatizwe?
Kwa nini wewe usibatizwe?
Hiyo ndio faida, umeepuka hasira.
Amen.
Na unajua hii ndio hukumu ya dunia. Yesu mwenyewe alisema wasingehukumiwa ningekuwa sijaja, lakini kwa sababu sasa nimekuja, lazima hukumu itawakuta. Manake amekwisha weka sheria ya hukumu.
Amen.
Usipotii unahukumiwa, hata uwe nani duniani. Nisaidie kusema na. Kwa hiyo faida ni kuepuka. Yani hakuna kitu kizuri kama wakati unakufa unatoka kwenye mwili alafu unaambiwa mwanangu, kwa hili ulilolifanya duniani umeepukana na ule moto wa jehanamu, unaenda unaingia mbinguni. Jamani, ni raha, ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen. Amen.
Sijasikia ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen.
Sijasikia ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen.
Na hakuna mwanadamu yeyote atakaye kusaidia katika hili, ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Hata mimi wakati nilipookoka tu naenda kubatizwa, nikaenda mbele ya baba na mama asubuhi kabisa. Nikamwambia, sikia baba na mama, mlinibatiza nikiwa mdogo. Sasa naenda mto Puruka, wanaita Puruka. Naenda kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Baba akainama akasema, mimi ni mzee wa kanisa kweli. Nilikubatiza na nikafanya sherehe kubwa kabisa. Leo hii mwanangu naenda kurudiwa. Lakini hakuna aliyekuwa ananisaidia isipokuwa anajiponya mwenyewe.
Amen.
Nisaidie kusema anajiponya mwenyewe.
Najiponya mwenyewe.
Nikamwambia Yesu pale pale, angalia machozi ya baba yangu. Analia kwa sababu eti nimefuata msingi wa Injili. Mungu mtetea ajue hii kweli. Na nikaanza maombi kwa ajili yake. Unajua kilichotokea? Unapenda niseme?
Amen.
Unapenda nikushuhudie kifupi?
Amen.
Unajua kilichompata? Unapenda nishuhudie kidogo?
Amen.
Mungu akaanza kushughulika naye. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Akabana kwanza mikojo. Kaenda Mount Meru, kaenda KCMC. Vipimo vyote vya madaktari havioni shida. Lakini mkojo hautoki.
Wangapi wamewahi kubanwa na mkojo ukasikia muziki wake? Kwanza analia uwi, anapakiwa kwenye trekta kwa sababu tuko porini kule, sehemu anaita Radosoito, wanabebwa kwenye tela, wamejaa Wamasai ndi wa kike kwa wa kiume. Amevaa tu mashuka mmoja huku mmoja huku. Lakini zikianza kuja anasimama mbele ya wote kwenye tela, anashikiliwa na vijana wake, alafu anahangaika. Ai! Ai! Watu wote wanaanza kulia kwenye tela ya trekta. Huzuni, kilio. Haionekani ni wapi afanyiwe upasuaji. Mpaka akasema, mwanangu, nikiwa Longido kule porini njoo na kufa. Kaingizwa kwenye nyumba yangu ya ndoa na kwenye kitanda cha ndoa. Na ni marufuku kwa Kimasai. Ukishaoa kijana mpaka ufanye sherehe ya baba yako kuingia kwenye nyumba yako. Lakini kwa sababu ya kubanwa akaingia kwa lazima. Leo nikamkuta nikamwambia, baba, unakumbuka yale maneno uliyosema? Mungu wa bia ndio Mungu, maana umekunywa bia ukanizaa. Na nikakwambia washindani, Mungu wa bia na Mungu ambaye anachukia bia. Mbele yako si nilisema? Mbele ya umati wa familia yetu akasema ndio mwanangu. Sasa huyo Mungu anayechukia bia ndiye amekushukia ili akufundishe yale machozi uliolia wakati naenda kubatizwa. Sasa nifanyeje? Yaani hajui la kufanya. Nikamwambia hata jasho halikutoki. Kiri tu mbele za Mungu. Useme Mungu wa bia ni muongo. Mungu anayechukia bia ni Mungu wa kweli. Na walicheka hivi kama mlivyocheka leo, wamama na vijana, kila mtu anafikiri tunataniana na baba. Na huku fundo la mikojo, chomoa mpira, chomeka, haitoki. Anaona kifo kinakuja, kilio. Nikamwambia baba, sikia, nilikwambia msingi wa ubatizo ndio msingi wa kweli. Nimezamishwa kwenye maji mengi kwa neno la Bwana. Wewe ukakataa na ukazuia watoto wako. Ulipinga wokovu ukasema Mungu wa bia ndio. Kiri hivi leo tamuona Mungu wa Israeli. Akasema nafanyaje mwanangu? Nikamwambia funika macho, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kweli, unachukua bia na umebatizwa, na mimi leo naenda kubatizwa. Anakiri. Ghafla mikojo pa mbele ya watoto, tiririka mpaka kule kwenye sakafu. Ujue Yesu ni Mungu wa kweli. Niseme kusema watu wakashangaa operation ya ajabu juu ya baba yangu.
Amen.
Na akasema sasa niende wapi? Nilikuwa na marafiki kutoka Afrika Kusini, wachungaji waliokuja kufanya semina. Sema waite hao wazungu wako wote, waite na wazee wa dini yetu wote, na kule kijijini. Katangaza kijiji kizima, naenda kubatizwa ubatizo wa maji mengi kwenye mto Puruka. Kukaa kwenye kiti kilichobarikiwa, nikuletee ujumbe mfupi wa maneno ya Mungu, alafu tuendelee kubarikiwa. Haleluya. Geukie jirani yako mwambie karibu kwenye meza ya chakula cha Bwana. Haleluya. Chakula chetu ni neno la Mungu, nalo limeandaliwa kuanzia mwanzo kwa ajili yetu. Haleluya. Nami wacha nizungumze kidogo juu ya faida mbili za ubatizo. Mwambie jirani yako faida mbili ya ubatizo. Faida ya kwanza tusome Mathayo 3:7. Faida ya kwanza, naenda spidi kidogo kwa sababu dakika mlizonipa nazo zinakimbia, na tuna ibada mbili hapa takatifu. Soma chap chap. 3:7.
Mlango wa 3 mstari wa 7.
Ndio.
Nami nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
Alipowaona wanadamu watenda dhambi waliokuwa wanakuja kwa ajili ya toba na ubatizo,
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
akawaangalia. Wazao wa nyoka au watoto wa nyoka,
ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
nani ameongea na ninyi ili kwamba mtoke muikimbie hasira inayokuja? Manake faida ya ubatizo wa kwanza, umeikimbia hasira inayokuja kuwakuta wanadamu wote duniani. Mwambie jirani yako ni faida iliyoje, ni faida iliyoje. Haleluya. Maana ni ubatizo wa toba linaloleta ondoleo la dhambi za mwanadamu.
Amen.
Walipotii wakaacha nyumba zao, wakaacha miji yao, wakaacha biashara zao, wakaacha watoto wao, wakaacha wake zao, wakaja kwa Yohana nabii, wakaja kanisani kwa Yohana, japo ndani ya mto, lakini kwa sababu wametii lile neno, Wamekimbia hasira inayokuja.
Amen.
Mbie jirani yako umebatizwa, umeshakimbia hasira inayokuja.
Umebatizwa. Ushakimbia hasira inayokuja.
Manake neno la Mungu lililoamuliwa duniani, usipoitii hasira ya Mungu inakuwa juu yako.
Amen.
Jirani yako, epuka hasira ya Mungu, usiwe kinyume na neno.
Epuka hasira ya Mungu. Usiwe kinyume na neno.
Na ubatizo wa maji mengi sasa ni vita duniani, ni mapambano. Ndio maana unakuta manabii wengi wanatabiri kwenye mahekalu yao, lakini wakuti wengi wakiwashusha watu baharini. Hii ni vita, lakini ni msingi wa injili Yesu ameacha, ambao ni lazima kwa kila binadamu, hata awe mfalme, hata awe rais, hata awe waziri, hata awe mbunge, hata awe askofu, lazima ubatizwe ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Hii ni msingi wa injili Yesu ameacha. Tena akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa atafanyaje? Kwa hiyo ni faida, ukiamini ukibatizwa unaokoka na jehanamu, unaokoka na mauti, unaokoka na kifo, unaokoka na hasira ya Mungu.
Ataokoka. Amen. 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 Amen.
Hii ndiyo sababu ya Yesu kuja duniani, kuja kuweka msingi wa agano jipya, na lazima anayejenga lazima ajenge juu ya huo msingi.
Amen. Amen.
Nasi Yerusalemu tumeamua kujenga juu ya huo msingi, na Paulo aliita ni msingi wa mitume na nani?
Amen. Na manabii.
Manake wote wanajenga pale, huduma zote tano lazima waamuru na kuwapeleka watu kwenye huo msingi. Uwe mchungaji, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe mtume, lazima wote tujenge juu ya nini?
Msingi.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sema kwa sauti, tujenge juu ya huo msingi.
Tujenge juu ya huo msingi.
Na Yesu amekuwa jiwe kuu la pembeni kwenye hilo jengo linaloitwa kanisa.
Amen. Amen.
Na yeye ameanza kama kiongozi wetu anayetutangulia, kazamishwa kwenye maji, kabatizwa. Geukie jirani yako mwambie, Yesu wako amebatizwa.
Yesu wako amebatizwa.
Kwa nini wewe usibatizwe?
Kwa nini wewe usibatizwe?
Hiyo ndio faida, umeepuka hasira.
Amen.
Na unajua hii ndio hukumu ya dunia. Yesu mwenyewe alisema wasingehukumiwa ningekuwa sijaja, lakini kwa sababu sasa nimekuja, lazima hukumu itawakuta. Manake amekwisha weka sheria ya hukumu.
Amen.
Usipotii unahukumiwa, hata uwe nani duniani. Nisaidie kusema na. Kwa hiyo faida ni kuepuka, yani hakuna kitu kizuri kama wakati unakufa unatoka kwenye mwili alafu unaambiwa mwanangu, kwa hili ulilolifanya duniani umeepukana na ule moto wa jehanamu, unaenda unaingia mbinguni. Jamani, ni raha, ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen. Amen.
Sijasikia ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen.
Sijasikia ni furaha ya ajabu kabisa.
Amen.
Na hakuna mwanadamu yeyote atakaye kusaidia katika hili, ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Hata mimi wakati nilipookoka tu naenda kubatizwa, nikaenda mbele ya baba na mama asubuhi kabisa. Nikamwambia, sikia baba na mama, mlinibatiza nikiwa mdogo. Sasa naenda mto Pruka, wanaita Pruka. Naenda kubatizwa maji mengi. Baba akainama akasema, mimi ni mzee wa kanisa kweli. Nilikubatiza na nikafanya sherehe kubwa kabisa. Leo hii mwanangu naenda kurudiwa. Lakini hakuna aliyekuwa ananisaidia isipokuwa anajiponya mwenyewe.
Amen.
Nisaidie kusema anajiponya mwenyewe.
Najiponya mwenyewe.
Nikamwambia Yesu pale pale, angalia machozi ya baba yangu. Analia kwa sababu eti nimefuata msingi wa Injili. Mungu mtetea ajue hii kweli. Na nikaanza maombi kwa ajili yake. Unajua kilichotokea? Unapenda niseme?
Amen.
Unapenda nikushuhudie kifupi?
Amen.
Unajua kilichompata? Unapenda nishuhudie kidogo?
Amen.
Mungu akaanza kushughulika naye. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Akabana kwanza mikojo. Kaenda Mount Meru, kaenda KCMC. Vipimo vyote vya madaktari havioni shida. Lakini mkojo hautoki. Wangapi wamewahi kubana na mkojo ukasikia muziki wake? Kwanza analia uwi, anapakiwa kwenye trekta kwa sababu tuko porini kule, sehemu anaita Radosoito, wanabebwa kwenye tela, wamejaa Wamasai ndi wa kike kwa wa kiume. Amevaa tu mashuka mmoja huku mmoja huku. Lakini zikianza kuja anasimama mbele ya wote kwenye tela, anashikiliwa na vijana wake, alafu anahangaika.
Watu wanaanza kulia kwenye tela ya trekta. Huzuni, kilio. Haionekani ni wapi afanyiwe upasuaji. Mpaka akasema, mwanangu, nikiwa Longido kule porini njoo na kufa. Kaingizwa kwenye nyumba yangu ya ndoa na kwenye kitanda cha ndoa. Na ni marufuku kwa Kimasai. Ukishaoa kijana mpaka ufanye sherehe ya baba yako kuingia kwenye nyumba yako. Lakini kwa sababu ya kubanwa akaingia kwa lazima. Ndio nikamkuta nikamwambia, baba, unakumbuka yale maneno uliyosema? Mungu wa bia ndio Mungu, maana umekunywa bia kanisa. Na nikakwambia washindani, Mungu wa bia na Mungu ambaye anachukia bia. Mbele yako si nilisema? Mbele ya umati wa familia yetu akasema ndio mwanangu. Sasa huyo Mungu anayechukia bia ndiye amekushukia ili akufundishe yale machozi uliolia wakati naenda kubatizwa. Sasa nifanyeje? Yaani hajui la kufanya. Nikamwambia hata jasho halikutoki. Kiri tu mbele za Mungu. Useme Mungu wa bia ni muongo. Mungu anayechukia bia ni Mungu wa kweli. Na walicheka hivi kama mlivyocheka leo, wamama na vijana, kila mtu anafikiri tunataniana na baba. Na huku fundo la mikojo, chomoa mpira, chomeka, haitoki. Anaona kifo kinakuja. Kilio. Nikamwambia baba, sikia. Nilikwambia msingi wa ubatizo ndio msingi wa kweli. Nimezamishwa kwenye maji mengi kwa neno la Bwana. Wewe ukakataa na ukazuia watoto wako. Ulipinga wokovu ukasema Mungu wa bia ndio. Kiri hivi leo tamuona Mungu wa Israeli. Akasema nafanyaje mwanangu? Nikamwambia funika macho. Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kweli, unachukua bia na umebatizwa, na mimi leo naenda kubatizwa. Anakiri. Ghafla mikojo pa mbele ya watoto, tiririka mpaka kule kwenye sakafu. Ujue Yesu ni Mungu wa kweli. Nisaidie kusema na watu wakashangaa operation ya ajabu juu ya baba yangu.
Amen. Ndio.
Na akasema sasa niende wapi? Nilikuwa na marafiki kutoka Afrika Kusini, wachungaji waliokuja kufanya semina. Sema waite hao wazungu wako wote, waite na wazee wa dini yetu wote, na kule kijijini. Katangaza kijiji kizima, naenda kubatizwa ubatizo wa maji mengi kwenye mto Purka. Nisaidie kusema amen. Kwa mikono yangu nikamshusha baba yangu kwenye maji mengi na wazungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nikamwambia baba, tangulia nenda mbinguni, tutaonana. Wacha niendelee kuwavuta wana wa Injili wafuate nyayo ya Yesu Kristo mpaka atakapokamilisha Injili duniani.
Amen. Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Huo msingi umebaki mpaka leo, hautikisiki, hauyumbishwi, hatukidanganywa na manabii 100, maaskofu 1000, wachungaji mamilioni, lakini Yesu bado ni yule yule, neno lake ni lile lile, msingi wake ni ule ule.
Amen. Ndio. Ndio.
Na anatazama nani amefikia kwenye msingi, afunguliwe mlango wa mbingu.
Amen. Ndio. Amen.
Umekataa kushoto na kitambi yako na kola yako na uongo wako. Kushoto.
Ndio.
Mwambie jirani yako kushoto.
Kushoto.
Na usipobatizwa kushoto.
Ndio.
Si amesema akija atawabagua kama kondoo na mbuzi.
Ndio.
Halafu mbuzi kushoto. Nikisema mbuzi halafu nasema kushoto.
Amen.
Na mbuzi wasiotaka kubatizwa ubatizo wa maji mengi na mali zao na shida zao na uongo wao.
Kushoto. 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 Kushoto.
Nasema kushoto katika jina la nani?
La Yesu.
Lakini sisi wana wa Mungu ni kulia. Hata kama tunalia kanisani, wanasema walokole wanalia, lakini ndio ni watoto wa kulia.
Amen. Amen.
Alafu mkono ni mkono wa nini? Ni mkono wa nini huu? Mkono wa uchafu, mkono wa msalani. Lakini huu ni mkono wa nini? Mkono wa nini?
Wa kulia.
Mwambie jirani yako ni mkono wafanyaje?
Kulia.
Manake kulia, manake kulia, manake kulia chakula.
Ndio.
Nisaidie kusema
Amen.
haya mafunuo unayasikiaje? Haifai.
Ndio.
Haya mafunuo mama unasikiaje?
Moto.
Wangapi walioko mkono wa kulia? Wangapi wanaamua kwenda mkono wa kulia?
Amen.
Wangapi watakaa kulia?
Amen.
Kina nani wanakondoo wa Yesu?
Amen.
Ambao Yesu akirudi ataweka kulia.
Amen.
Jirani yako kulia, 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 kulia chakula.
Kulia, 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 kulia,
Kulia, kulia, kulia chakula.
Kulia, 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 kulia chakula.
Na tumeamua ni kulia mpaka Yesu aje. Kulia aje atutulize machozi ya huyo.
Ndio.
Yesu akirudi amesema atatufuta machozi.
Amen. Ndio.
Wewe utafutwa nini kama ulii? Kama una shoto shoto utafutwa nini? Haleluya!
Amen.
Tuache wana wa kulia tuende kulia.
Ndio.
Tukalie, tukale na kulia chakula.
Amen.
Mafunuo haya ni ajabu kabisa.
Amen.
Faida ya pili ili nimalize, maana naweza nikanena mpaka kesho, kesho kutwa. Na muda wako sitaki kuchukua, nataka ubarikiwe leo na kesho.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya. Faida ya pili. Faida ya pili. Fungua kitabu cha Wakolosai 2:12. Faida ya pili. Na Warumi 6:4. Chap chap jamani, tumesema tusije tukapotezana muda hapa. Ni chap chap.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 12.
Kolosai 2:12. Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mkazikwa pamoja naye mkazikwa pamoja naye, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, katika ubatizo.
Mkafanyaje jamani? Mkafanyaje jamani? Kwa njia gani? Katika nini jamani? Wewe huwezi kufa sasa hivi ukazikwa ukafufuka kama Yesu. Lakini unaambatana naye kwenye njia nini?
Amen. Ya ubatizo.
Ya ubatizo.
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Yaani katika kuzamishwa kwenye maji mengi na katika kutoka kwenye maji, manake umezikwa pamoja naye na umefufuka pamoja na nani?
na Yesu kwa kuziamini nguvu za Mungu
Kwa sababu umeamini nguvu ya nani?
ya Mungu.
Kwamba lili neno lina nguvu ya Mungu, linatenda miujiza, nami naamini, naenda kubatizwa, nazama pamoja naye kama kuzikwa, natoka kwenye maji kama kufufuka. Nisaidie kusema amen. Kwa sababu umeamini hizo nguvu, tayari katika ulimwengu wa roho umekufa, umezikwa, umefufuka na hautakufa tena.
Amen. Amen.
Kwani Yesu si amekufa?
Ndio.
Si amefufuka?
Ndio.
Umesikia mahali popote kwenye maandiko kwamba amekufa tena ndio akaenda mbinguni?
Hapana.
Na wewe umefanya pamoja naye.
Ndio.
Siku ukifa unakufa mara hii, hautakufa tena.
Mara moja.
Nisaidie kusema naye.
Amen.
Sasa tuende mauti ya pili, maana yake nini? Ndio nikuambie faida ya pili ilivyo mzuri, dunia haijui. Maana Mungu ameleta ufunuo huu wazi mbele ya wanadamu, lakini wanachezea chezea mashaura, wanachezea chezea. Upanga unakuja. Mungu atayachinja majinga yote yasiyotii maandiko.
Amen.
Nisaidie kusema ndio.
Ndio.
Majinga yote yasiyotii maandiko yatafanyaje? Yatachinjwa. Na hiyo ndio mauti ya ngapi?
Amen.
Kama umekufa mara moja kwenye umwili, kwa sababu ulikuwa umekufa katika ulimwengu wa roho na ukazikwa na ukafufuka kwa njia ya ubatizo kwa kuziamini nguvu za Mungu za ufufuo, hautakufa tena mara mbili.
Amen.
Alikuwa nimewafundisha vizuri wakati tunapiga kwa mafundisho, nikamwambia huu ni ufunuo Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho, kwamba usipokubali kubatizwa na kufa na kuzikwa pamoja na Yesu, unakufa mara ngapi?
Mara mbili.
Maanake unakufa kwa huu mwili na roho yako inatupwa jehanamu. Mauti ya ngapi?
Mauti ya pili.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini kama umekubali kubatizwa maji mengi, unaamini nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, haufi mara mbili. Tunakufa tu kama kina Paulo, kama kina Petro, kama Yesu, lakini mauti ya pili ng'o. Mwambie jirani yako mauti ya pili ng'o.
Mauti ya pili.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa tuende kwenye hiyo mauti ya pili. Anasemaje kwenye Ufunuo 2:10 kwenda 11? Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 10 kwenda mstari wa 11. Tufungulie mtumishi, tuambie Yesu anasemaje juu ya ufunuo huu. Unaenda kuikumba dunia, unaenda kuwakumba wanadamu waliozaliwa na mwanamke, na hakuna atakayepona, aliyekufa, aliye hai, wote wanapita kwenye hiyo line.
Kitabu cha Ufunuo. Amen.
Soma ile andiko chap chap.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 10 hadi wa 11.
10 na 11.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope majaribu, usiogope kifo, usiogope mauti, usiogope chochote kitakachokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Shetani atawatafuta ninyi watu wa Yerusalemu ili mpaka utupe gerezani,
ili mjaribiwe,
ili upate majaribu.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Na utapitia kwenye majaribu, kwenye msiba, kwenye dhiki, lakini ni siku ngapi tu?
10.
Ni siku ngapi wapendwa?
10.
Ehe.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Wewe uwe mwaminifu tu hata mpaka unachinjwa, mpaka unakufa. Uwe nini?
Uwe mwaminifu.
Maana mwaminifu katika hili neno, utii hili neno, ufuate hili neno, utende hili neno.
Mpaka kifo chako. Ehe.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Nami nitakuzawadia taji ya nini jamani?
Ya uzima.
Ya uzima. Ehe.
Yeye aliye na sikio
Yeye anayesikia kwenye masikio yake duniani asikie neno hili Roho ameleta waziwazi mbele ya kanisa.
na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye
Atakayeshinda haya majaribu, atakayeshinda maneno haya, atakayeshinda waalimu wa uongo, atakayeshinda dini za uongo, atakayeshinda uongo wa dunia,
hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
hatapatikana na nini?
Na madhara ya mauti ya pili.
Kanisa semeni, hatapatikana na nini?
Madhara ya mauti ya pili.
Hatapatikana na nini?
Madhara ya mauti ya pili.
Manake ukifa katika umwili unaanza kutumikia madhara ya mauti ya pili, manake kutupwa jehanamu.
Ndio. Amen.
Lakini ukikubali hili neno, ukitii hili neno, ukibatizwa batizo maji mengi, tayari imekwisha hama yale madhara yote ya mauti ya pili. Mwambie jirani yako, umekwisha tokea ng'ambo ya pili. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Hautapatikana na nini kanisa?
Madhara ya mauti ya pili.
Na madhara ya mauti ya pili.
Amen.
Twende tena Ufunuo wa Yohana 20:4-6. Fungua chap chap 20 mlango wa 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 mstari wa 4 hadi wa 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, na wakaanza kuhukumiwa. Manake baada ya kifo cha mwanadamu.
Nami nikaona roho za waliokatwa
Akaona roho za waliokatwa vichwa
vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu
kwa ajili ya injili ya namna hii ya Yesu,
na kwa ajili ya neno la Mungu
na kwa ajili ya hili neno nalowaambia ni kweli na amina.
na hao wasiomsujudia yule mnyama
Na hao ambao hawajamsujudia mnyama, maana yake hawajasujudia pesa, hawajasujudia ibada za sanamu, hawajaenda kinyume na maandiko, hawajatii neno la dini, wametii neno la Mungu. Ehe.
wala sanamu yake,
Wala sanamu inayoabudiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hajaisujudia hiyo sanamu. Ehe.
wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao
Wala hawajatiwa chapa ya mpinga Kristo anayekuja kuwapiga watu na anayewapiga kwa siri tokea sasa. Ehe.
wala katika mikono yao.
Wala mikono yao hawakuwekwa hiyo alama.
Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Wao wakawa hai, wakatawala pamoja na Yesu miaka 1000. Mstari wa 5.
Mstari wa 5, hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Ehe. Sasa hawa waliokufa ambao walikuwa wamesalia,
hata itimie ile miaka 1000.
manake wamefunikwa na mauti mpaka miaka 1000 ya hao watakatifu wanaotawala pamoja na Yesu. Manake kama hujakubali maandiko, hujatubu, hujaokoka, hujabatizwa ubatizo wa maji mengi, Yesu anaporudi wewe unainama chini hivi na mauti inakufunika, maana ina nguvu juu yako. Hiyo mauti itakuwa inakulinda. Wakati hao ambao hiyo mauti haina nguvu watakuwa wanasherehekea pamoja na Yesu miaka mingapi jamani?
Miaka 1000.
Sema kwa sauti, miaka mingapi?
Miaka 1000.
Yes, kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Ehe.
Mstari wa 6, huo ndio ufufuo wa kwanza.
6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Yaani Yesu akirudi wafu wote wanafufuka. Alafu waliokufa katika Yesu wanaingia paradiso. Mauti ile haina nguvu kwao. Ambao wamekataa wao watakuwa wanafunikwa na hiyo mauti. Si tumeelewana jamani? Kwa hiyo usipokubali maneno haya, subiri mauti ya pili inakusubiri.
Amen.
Ehe, tumalizie.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Mgeukie jirani yako, mwambie heri wewe mtakatifu uliye na nguvu katika ufufuo wa kwanza.
Heri wewe mtakatifu uliye na nguvu katika ufufuo.
Mwambie tena heri mtakatifu uliye na nguvu ufufuo wa kwanza.
Heri mtakatifu uliye na nguvu ufufuo wa kwanza.
Ehe.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu.
Juu ya hawa watakatifu mauti angapi haina nguvu?
Mauti ya pili haina nguvu.
Kwa sababu wamekwisha hama katika ulimwengu wa roho, haina nguvu tena ya kuchukua roho zao jehanamu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Bali watakuwa makuhani wa Mungu, makuhani wa Mungu, makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Watakuwa nani jamani? Watakuwa nani? Ehe. Ehe. Hiyo miaka 1000. Nisaidie kusema amen. Na kusubiri tuingie tutawale pamoja na Kristo miaka 1000.
Amen.
Wakati wote waliokataa maneno haya watakuwa wanalindwa na mauti ya pili. Sisi ambao tumekubali maneno haya tutakuwa tunasherehekea paradiso pamoja na Kristo. Maana mauti ya pili Haina nguvu. Tumalizie neno hili kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni andiko la mwisho, mlango wa 20 mstari wa 13 mpaka 15. Ndio tunaenda kufikia mwisho, alafu utasikia maajabu ya ajabu ya Roho Mtakatifu.
Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 13 mpaka 15.
20, 13 mpaka 15. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bahari ikawatoa wafu
Sasa angalia, wakati wa kuja kwa Yesu, waliokufa baharini watatoka wafu kutoka baharini.
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Watatoka. Yaani wote walioshikwa na mauti lazima watoke.
Amen. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ili kila mtu ahukumiwe kwa kadri ya matendo. Kama umetenda tendo hili la ubatizo, hukumu haitakupata. Lakini kama umekataa tendo hili, nakwambia kweli, itakunasa, hautatoka, hautaokoka, hautapita, itakubana, itakushika, utahukumiwa, utachinjwa, utachomwa. Hauna kilio utakaolia mahali pengine ukasikiwa, maana ni mwisho wa machozi ya binadamu mbele za Mungu. Imebaki hukumu, hakuna tena maombolezo, hakuna tena kilio, hakuna tena toba, hakuna tena kuomba msamaha. Ni mwisho, hukumu ndio inatangazwa. Na wote waliotoka baharini, waliotoka mautini, waliotoka kuzimu, wote watasimama mbele ya hiyo hukumu. Na kama kuna mauti iliyokuwa inatangazwa juu yao, wameepuka, wanaingia paradiso. Lakini kama wamekataa, watakuwa wanalindwa, wanashikwa. Tumalizie hiyo andiko.
Mstari wa 14.
14.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hiyo mauti sasa, kwa sababu ni roho, likakamatwa, lilikuwa linatembea duniani kuwafunika mawazo ya watu wasiokoke, mawazo ya watumishi wa Mungu wasihubiri kweli, wanafunikwa, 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 na kwa sababu wamekataa, hukumu ikawapata. Lakini siku hiyo hiyo mauti itakamatwa na hiyo kuzimu itakamatwa, wanatupwa kwenye nini? Ziwa la moto.
Ziwa la moto.
Sema kwa sauti, watatupwa kwenye nini?
Ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili.
Na hilo ziwa la moto ndio nini? Ndio mauti ya pili.
Ni mauti ya pili.
Hii ni faida ya ajabu kwa mtu anayetii maandiko na kutenda maandiko. Unaepuka mauti ya pili. Wanangu wa Yerusalemu, usikubali fundisho lingine lolote nje ya maneno ya Mungu. Tubu, acha dhambi, nenda ukabatizwe ubatizo wa maji mengi, kaa tayari kumsubiri Yesu. Muda umefika, hatuna nyakati tena.
Amen.
Ndio maana kweli inahubiriwa waziwazi machoni pa wanadamu, ili wote wanaotii wapate wokovu, wanaokataa wasubiri hukumu, maana wote wamewekwa akiba kwa moto, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Paulo, vitu vyote unavyoviona vimewekwa kwa ajili ya akiba ya moto.
Amen. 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 Amen.
Magorofa unayoona kama alivyoimba mtumishi wa Mungu, gorofa unazoziona, benki, pesa, hama, magari ya bei ghali, ufahari wa dunia, mboga za majani, milima, madini unayoyaona, uzuri wote wa dunia, urembo wote wa mwanamke mrembo kuliko yote duniani, sura zozote unazoziona duniani zikiwa katika mwili zitateketea kwa moto. Na yote uliyoitumikia duniani utasikia sauti ikikwambia, angalia dunia na vyote vilivyojaa, ikiwa juu ya ndimi za moto, na vyote vitateketea, na roho ya mwanadamu nayo itatupa jehanamu. Hiyo ndio mauti ya pili. Funika macho tusimame mbele za Mungu. Hiyo ndio mauti ya pili. Simama mbele za Mungu, epuka mauti ya pili. Waandaaji wa meza, naomba mje sasa muandae meza kabla sijaingia katika ibada, wakati tunaomba kwa ajili ya maombi ya wana wa Mungu, kwa ajili ya neno hili la Mungu. Kila mtu aweke mkono wake moyoni. Asante kwa sababu ya agizo hili na agano hili la damu, agano la mwili wako, agano la damu yako, na kututakasa kweli, na imetengeneza agano jipya kwa ajili ya vizazi vyote. Na sasa watoto wako wakienda kutumia miili yao, mwili wako katika miili yao na damu yako katika damu zao, ifanyike agano la milele ndani yao, na ushirika huu uwe mtakatifu kwao, katika jina la Mungu Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Wakati umeendelea kufunika macho yako, sikia maneno ya mtume aliyoyasema mbele za kanisa, mbele ya kusanyiko. Akasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 16 na 17, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Na mkate ule.